Kuna kitu ambacho hamjakisikia au pengine hamjakisikia sana wengi wenu. Sijui ni wangapi ambao mnajua kwamba serikali hii hii ya nani kama mama imeingia mkataba juu ya misitu yetu, hifadhi za misitu za taifa hili, hekta milioni 8, hekta milioni 8 za misitu ya nchi hii. Mama ameingia mkataba na wale Waarabu wake, wa hawa Waarabu kutusaidia kusimamia hiyo misitu. Wangapi mnajua haya? Kumbukeni kwamba Dubai haina msitu. Wameingia mkataba wa kutusaidia kusimamia hekta milioni 8 za misitu ya taifa. Mkataba haujawekwa wazi mpaka leo, licha ya kuwepo sheria inayosema ukiingia mkataba unaohusu rasilimali asilia za nchi hii lazima uupeleke bungeni ili wananchi waujue. Hekta milioni 8 za misitu yetu, tunataka nani kama mama atuonyeshe huo mkataba, aache kutupamba mapicha yanayosema mzalendo si kitu gani, aonyeshe uzalendo wake kwa kuonyesha huo mkataba wa misitu yetu. La pili, sina hakika wewe wangapi mnafahamu juu ya biashara inayofanyika kwenye hifadhi za taifa, hizo mbuga za taifa, ambako watu wetu leo wanauawa, watu wetu wananyang'anywa ardhi, watu wetu wanateswa, mifugo yao inanyang'anywa. Halafu nani kama mama ameingia mkataba na Waarabu wa Dubai kwenye eneo la Ngorongoro na Loliondo. Sheria za Tanzania zinasema ukiingia mkataba wa aina hiyo unabidi upeleke bungeni watu tuuone. Sasa sio wale Waarabu wa Loliondo peke yao. Kuna mzungu anaitwa Thomas Dan Friedkin, Marekani, anadai amepewa ekari milioni 6 za hifadhi za taifa za nchi hii, na anasema ni mali yake binafsi. Mali binafsi. Wangapi wa Shinyanga mnafahamu haya mambo? Sheria inasema, sheria iliyotungwa wakati wa Magufuli, ukiingia mkataba unaohusu rasilimali za asili upeleke bungeni. Tunataka huu mkataba wa huyu Marekani aupeleke bungeni, tujue amefanya biashara gani na huyu Marekani, amefanya biashara gani na hawa Waarabu kuhusu misitu yetu. Halafu akishafanya hivyo anaweza akapamba nchi hii na mapicha yote anayotaka. Haya ni mambo muhimu yanatuhusu wote. Ni wangapi wanaojua kwamba kuna kazi kubwa ya kugawa hifadhi kwa makampuni ya uchimbaji madini, iwe ni Serengeti, iwe Kigosi, iwe kila mahali? Na sheria inasema, sheria ya hifadhi za taifa inasema ni marufuku kufanya shughuli zozote za aina hiyo katika hifadhi za taifa. Wafuga ng'ombe wa Kisukuma na wa Kimasai wanauawa kwa sababu wanaambiwa wameingia kwenye eneo la hifadhi. Wananyang'anywa mifugo yao, wanachomewa miji yao, wanateswa, wanafungwa. Halafu mama anaingia mikataba na Waarabu na wazungu kuwakabidhi hizo rasilimali za taifa. Nimesema kama umetumwa kuja kutufanyia vurugu, naomba ufikirie haya nayoyasema, halafu uamue kama utafanya hayo uliotumwa au la. Ndugu zangu, haya ya bandari tunapiga kelele kwa sababu tumeshaumizwa vibaya katika mambo mengine yote. Hatupigi kelele kwa sababu mama ni Muislamu. Nimesema atuonyeshe kama walifanya hii biashara msikitini. Amesema atakaa kimya. Hatufanyi kwa sababu ya udini. Tuzungumze hoja ya bandari. Yeyote anayetaka alete hoja zinazohusiana na bandari, sio nani anasali wapi. Ni hoja, ni bandari. Je, ni halali? Ni halali kwa rais wetu bila kufuata katiba za nchi hii na sheria zake kwenda kufanya mkataba na wageni, nchi ya kigeni, na kukabidhi bandari zetu zote kwa wageni milele? Ni sahihi? Hilo ndio swala. Je, ni sahihi? Ni sahihi kwa rais wetu kuingia mkataba unaosema akitaka kujenga zahanati ya serikali karibu na bandari ya Isaka, Isaka nayo imo ati, msifikirie ni Dar es Salaam na Mwanza. Akitaka kujenga dispensary ya Isaka pale karibu na reli, inabidi awaombe hawa Waarabu ruhusa. Akitaka kujenga barabara pembeni na hizo barabara za bandarini walizowakabidhi hawa Waarabu, inabidi akawaombe ruhusa. Ni sahihi hiyo? Hiyo haina habari ya msikitini wala haina habari ya kanisani, ni habari ya usahihi na uhalali wa mkataba. Ni swala la uhalali wa matumizi ya madaraka ya rais. Mnanifahamu? Nimesema tunapiga kelele na tutaendelea kupiga kelele kwa sababu tuna akili. Kama huna akili utanyamaza. Kama umehongwa utanyamaza au utashangilia. Kama hujahongwa na una akili timamu utapiga kelele. Usipopiga kelele mawe yatazungumza. Ndugu zangu wa Shinyanga, hoja ya kugawa bandari zetu, hoja ya mama na serikali yake kuwapa hawa Waarabu bandari zetu inasema hivi: sisi hatuwezi kuziendesha. Sisi hatuwezi kuziendesha. Tuwape hawa Waarabu kwa sababu wao wana uwezo wa kuziendesha kwa faida na ufanisi kuliko sisi. Hiyo ndio hoja. Sisi baada ya miaka 62 ya uhuru hatuna uwezo wa kuendesha bandari. Ndugu zangu, hizi bandari zilijengwa na Wajerumani, sio na Uingereza. Zilijengwa na Wajerumani, na Wajerumani waliziendesha kwa miaka 30 waliokuwa wanatawala Tanganyika. Wakaondoka Wajerumani, wakafukuzwa na Waingereza. Waingereza wakakabidhiwa hii nchi na Umoja wa Mataifa mwaka 1920. Wakakuta bandari zimejengwa na Wajerumani, wakaziendeleza, wakazipanua, wakaziboresha, Kwa miaka 41 ya utawala wao Tanganyika. Wakaondoka mwaka 61, wakaondolewa na serikali ya TANU ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akakuta bandari walizoziacha Waingereza. Kwa miaka 24 ya uongozi wake alizipanua, aliziboresha, aliziendesha, aliziendeleza mpaka mwaka 1985 alipong'atuka kwa maneno yake. Akamwachia Mwinyi, Mzee Mwinyi akafanya kazi hiyo hiyo kwa miaka 10 ya kuendeleza, kuboresha, kuendesha bandari zetu. Akamwachia Mkapa, Beni Mkapa, naye kwa miaka 10 akafanya kazi hiyo hiyo. Mkapa akamwachia Jakaya Kikwete. Miaka 10 ya Jakaya Kikwete ndio alianzaanza haya maneno hatuwezi. Wakaleta ile kampuni inaitwa TICTS ya yule jamaa yao Nazir Karamagi, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kagera. Nalifahamu maneno haya kwamba hatuwezi yalianza na Kikwete. Kikwete katika hayo maneno akaingia mkataba na Wachina kujenga bandari moja Bagamoyo, bandari kubwa kuliko zote ukanda huu wa Afrika. Wachina wangejenga kwa pesa yao, kwa utaalamu wao, kwa vifaa vyao. Kabla hajaingia mkataba ule, Kikwete akang'atuka, akaingia John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani, amekutana na huo mkataba aliotengeneza Kikwete na Wachina unaosema Wachina wajenge bandari ya Bagamoyo waiendeshe kwa miaka 99. Magufuli alisema ni mtu asiyekuwa na akili, ni kichaa anayeweza kukubali maneno haya.